Sema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto bibi, huyu vipi?
Wanasema don't be perfect, be real, yani kwamba usiwe mkamilifu bali kuwa mhalisia, yani kwamba ishi katika uhalisia, usiishi katika ukamilifu bali ishi katika uhalisia. Hayo ni maneno ambayo Kajala aliweza kuposti video yake akimsapoti mkwe wake, hapa anamzungumzia Marioo, wimbo wake mpya unanichekesha. Kwa hiyo akaposti video kwa kusindikiza hayo maneno. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae, tayari African Voice ashafanya yake. E bwana, tangu Harmonize aweze kuachana na mpenzi wake Posh Queen, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea sasa hivi, vinaendelea of course sasa hivi kuhusiana na usingo wa Harmonize na mwanamke gani ambaye anafuata kuwa naye. Wengine wakisema kwamba Harmonize anataka kurudiana na Kajala, wengine wanasema kwamba Harmonize tayari amesharudiana na Kajala, wengine wanasema kwamba Harmonize anadate na malaika tofauti tofauti, vitu kama hivyo. Lakini mwenye Harmonize anasema kwamba yeye hasihusishwi na mwanamke yeyote, kitu ambacho anafahamu kwamba yeye ni yuko single, yani kwamba hana mpenzi. Lakini mwendelezo wa maneno ambayo yamekuwa yakiendelea yameweza kumwibua tena mtandaoni Kajala, yani kwamba kama watu walikuwa washaanza kumsahau Kajala, basi naamini kwamba tangu Harmonize aweze kuachana na Posh Queen, basi kumekuwa na maneno ambayo yameibuka kiasi kwamba yamepelekea Kajala kuweza kuibuka tena mitandaoni. Sio kama alikuwa haonekani, lakini kwamba kama amechukia tena tangu aweze kuachana na Harmonize kulikuwa kuna ukimya fulani. Sasa tangu Harmonize pia aweze kuachana na Posh Queen, it's like kwamba Kajala ameweza kuibuka tena na kumekuwa na vijembe vingi sana ambavyo amekuwa akivituma sana kiasi kwamba watu moja kwa moja wakadedicate kwamba hivi vijembe ni direct, moja kwa moja ni kwa Harmonize, sio mtu mwingine zaidi ni Harmonize, kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa watu ambaye alishawahi kuonja penzi la Kajala na sio muda mrefu sana tangu aweze kuachana. Yes, yani kwamba namaanisha kwamba labda sio miaka 10, 15, no, yani miaka ya hivi karibuni wameweza kuachana. Kwa hiyo sasa vijembe ambavyo vimekuwa vikionekana kwa Kajala, watu wamekuwa wakidedicate ni moja kwa moja kwa Harmonize. Sasa video ambayo Kajala ameweza kuiposti, yuko beach, katika boti moja hivi sehemu fulani hivi amazing, wakienjoy yeye na mtoto wake, lakini pia na Marioo. Lakini katika hii video haonekani Paula wala Marioo, bali ni yeye peke yake. Sasa hiyo video ni wimbo ambao Marioo ameutoa hivi karibuni unanichekesha. Kwa hiyo moja kati ya mistari ambayo Kajala aliweza kuimba ni kipande ambacho kimesababisha watu wengi wakiamini kwamba nani kamchafua Kajala, yani kwamba nani ameweza kumzingua Kajala mpaka Kajala ameweza kuongea maneno haya ama ameweza kutumia wimbo huo kama ni kutoa ujumbe fulani hivi ambao unaashiria kwamba yeye bado ana bebe. Sasa ujumbe wenyewe ulikuwa hivi. Kajala aliposti hiyo video ambayo wimbo wa mbali kwa mbali unasikika kwamba ulisema sina bebe huyu nani, yani kwamba ulisema kwamba sina mchumba, sasa huyu nani? Na pengine kwamba huu ni moja kati ya ujumbe ambao Harmonize huenda ukawa unamhusu kiasi kwamba watu wakaona Kajala nani kamchafua zaidi, mbona imekuwa hivi, what's happened, what's going on, why not Kajala si nyamaze tu, why Kajala amekuwa akituma ujumbe kama vijembe fulani kutoka kwake kwenda kwa Harmonize. Sasa ulisema sina bebe huyu nani, na ni moja kati ya mstari ambao unapatikana katika wimbo wa Marioo unanichekesha. Lakini baada ya kuposti hiyo video akaja akashusha ujumbe ambao unasema kwamba don't be perfect, be real, yani kwamba usiwe mkamilifu, kuwa mhalisia, yani kwamba usiwe mkamilifu, kuwa mhalisia. Yani wewe katika maisha yako usiwe mkamilifu tu, bali kuwa na uhalisia. Yani uhalisia ndio bora zaidi kuliko ukamilifu. Pengine wewe unaona kwamba uhalisia ni bora kuliko ukamilifu, we don't know. Kitu ambacho Kajala amekizungumza, pengine wewe unaweza kuona nini ambacho unaweza kutoa comment yako. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastori kutokea hapa Top Level. Mwambie mwanao African Voice tayari kwa mjengoni, kashafanya yake, cha msingi yeye anapaswa kuweza kwenda pale pale katika chimbo la madini ambayo African Voice anapakia, basi ni Top Level Tz kwa kubonyeza neno subscribe lenye button nyekundu. Kisha mara baada ya kufanya hivyo, naamini utakuwa umeweza kutisha zaidi na utakuwa mwana wa familia wa Top Level kuweza kupata wa mambo matamu kama haya hapa. I'm signing out, bye bye.
Ulisema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi?